Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la hapa, nazungumzia Tanzania Young Africans. Unafahamu ya kwamba wanaelekea katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Namungo, mchezo ambao ni mkubwa kweli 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 kweli, ukiweza kushuhudiwa akizihitaji alama tatu muhimu kabisa. Sasa kocha mpya wa kikosi cha mabingwa Young Africans unaambiwa kaweza kuzua jambo kweli kweli ndani ya kikosi hicho, huku akitangaza kwamba kuna nyota ambao pengine ni wakubwa kutokana na utovu wa nidhamu, pengine ndo inaweza ikawa mwisho kuweza kuwaona kwenye kikosi chake, kwa sababu anakwambia kwamba hahitaji mzaha wala masiala na kibarua chake. Unaambiwa ni nyota gani hao ambao wanaleta masiara na kazi, utakwenda kujua hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media, ni akina nani ambao wameweza kupanguswa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili tuendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kuweza kuungana mimi mwanzo mwisho kuweza kujua ni nini ambacho kinachojili kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga, kwa kile ambacho kinachoelezwa. Unaambiwa Young Africans hali kwa sasa watu wanajitahidi kuweza kuhakikisha wanaleta tabasamu kwa mashabiki zao kutokana na kuweza kupokea vichapo mfululizo ndani ya kikosi chao. Hivyo naambiwa kwamba wanahitaji kuweza kurudisha ile imani pamoja na hali ya upambanaji katika kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Wengi wanasema ya kwamba taarifa za ndani kabisa inaeleza kuwa wachezaji wa Yanga wanatokea majumbani kwao na si kambini tena kama ilivyokuwa awali. Unaambiwa hii ndio sababu kubwa ambayo imechangia wachezaji wa Young Africans viwango kuwa vinashuka kadili siku ambavyo zinavyokwenda, viwango vyao vinazidi kutokomea kabisa. Unaambiwa utaratibu huu unatumika zaidi huko ligi za Ulaya ambapo mchezaji anatakiwa kuwasili mazoezini akitokea nyumbani kwake. Kiufupi, hakuna masuala ya kambi. Faida ya utaratibu huu ni kumpa mchezaji uhuru wa kufurahia na familia yake, lakini pia kuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya programu za mazoezi binafsi kwa uhuru tofauti na akiwa kambini. Hasara yake ni kwamba utaratibu huu unahitaji zaidi mchezaji professional mwenye utambuzi wa nidhamu ya hali ya juu anayejua mipaka ya uhuru huu ili kulinda kiwango chake. Kwa hapa Afrika bado linaweza kuwa ni tatizo, kwani wachezaji wengi hawatambui, kwani hupenda sana kuendekeza starehe na anasa zinazopelekea kuporomoka kwa viwango vyao ambavyo wanavyo kuwa navyo. Sasa tuongee mpira bila ushabiki. Je, Young Africans hiki ambacho wamekifanya ni sahihi? Kuna mchezaji mmoja aliyekuwa muhimu Simba alisikika akiongea kwenye mojawapo ya interview akisema, natamani wachezaji Afrika tungekuwa tunaishi kama Ulaya, kule wenzetu hawakai kambini. Baada ya hapo ukaibuka mjadala mkubwa sana. Kuna watu walikuwa wanaungana na mchezaji na wengine wanampinga. Mchezaji huyo kwa sasa amehamia upande wa pili. Kuna taarifa ambazo zinazo huko alipo kwa sasa, hakuna mambo ya kambi, ni wanakutana mazoezini, muda ukiisha kila mtu anarudi kwake. Siku za mechi wanakutana, wanaenda uwanjani pamoja, muda ukiisha kila mtu anatumia usafiri wake kurudi kwake. Ushahidi mdogo, baada ya mechi ya juzi ya Yanga na Al Hilal, wengi simliona Aziz Ki aliondoka na gari lake binafsi uwanjani. Wengi pia simliona Kibwana Shomari alionekana akiondoka na usafiri wa bodaboda.
Haya ndio maisha ya upande wa wenzetu, wanaishi kizungu sana, ni mtindo wa maisha ya timu za Ulaya na hakuna mambo ya kukaa kambini. Nina maswali kwenu wadau wa peji ama wa Winner Media, kuna haja ya kuleta ushabiki? Tuzungumze mpira tu. Wachezaji kukaa kambini ndio sababu wachezaji wanaonekana sana kumbi za starehe usiku. Yaani namaanisha kwamba wachezaji kuto kukaa kambini ndio sababu wachezaji wanaonekana sana kambi za starehe usiku. Lakini jambo la pili, unadhani kuna faida gani kwa timu kuruhusu wachezaji watoke majumbani kwao na si kambini kama ilivyo zoeleka? La tatu, kushuka kwa viwango vya wachezaji kuna uhusiano na mtindo huu wa maisha? Napenda uniachie maoni yako hapo katika upande wa comment. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, tukizungumzia jambo tunaacha na ujumbe wetu hapo katika upande wa comment. Tutakwenda kuwa tunapitia moja baada ya jingine, ukiweza kushuhudia tukizungumzia moja kati ya taarifa ambazo zinazokuwa zikiendelea kwa sasa katika kikosi cha Young Africans. Yanga wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanarejesha makali yao kama ilivyozoeleka, kwamba Yanga ni moja kati ya watu ambao wanafanya soka la Tanzania lizidi kukua. Lakini taarifa nyingine ambayo ipo katika meza yangu hapa ya kimichezo ni kuhusiana na kile ambacho Young Africans wanakiona baada ya washambuliaji wake Prince Mpumelelo Dube, Jean Othos Baleke, Kennedy Musonda, Clement Mzize kushindwa kufanikisha lile ambalo walikuwa wanalihitaji katika safu ya ushambuliaji. Hivyo unaambiwa klabu ya Yanga imeweza kupata mbadala sahihi ambaye atakayesimama katika eneo la katikati, hususan katika eneo la ushambuliaji. Ni nani huyo ambaye anakuja kuwa tiba ya matatizo ya ufungaji katika kikosi cha klabu ya Young Africans? Yanga wanakwenda kutambulisha mashine nyingine mpya kabisa ndani ya kikosi chao, ambapo inaelezwa anatua katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Kama anatua, kuna baadhi ya nyota ambao pengine mkono wa kwaheri unaweza ukawahusu muda si mrefu, utakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea. Mabosi wa Yanga wameanza mikakati ya kuimarisha safu ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Disemba 15 mwaka huu, ambapo jina la mshambuliaji Fahad Bayo ndio kipaumbele chao cha kwanza kabisa, wakiweza kumtizama kama Masia ambaye ameweza kushuka kuja kuwakomboa katika kikosi chao. Bayo mwenye umri wa miaka 26 inaripotiwa kuwa ameshafanya mazungumzo na vigogo wa Yanga ambapo wamefikia pazuri, huku kilichobaki kwa mchezaji huyo ni kusubiri dirisha dogo ili ajiunge nayo. Uwezo wa kufunga mabao ambayo yuko nayo Bayo amekuwa nao unaonekana kuiridhisha Yanga, ambayo ujio wa mshambuliaji huyo utasaidia safu yake ya ushambuliaji, lakini pia kuwaongeza ushindani chanya washambuliaji waliopo kikosini ambao wanaonekana bado wanajitafuta. Bayo inaelezwa kwamba mpaka sasa yupo kambini ndani ya kikosi cha Yanga wakihitaji kuweza kupata ile huduma yake, na unaambiwa huyu Bayo ni mmoja kati ya watu ambao tayari wanasubiri tu utambulisho wake kutua ndani ya kikosi hicho. Lakini taarifa zingine ambazo zinazungumzwa kwa ndani kabisa katika mitandao ya kijamii na katika viunga vya Young Africans, inaelezwa taarifa za ndani kabisa kutoka kwenye uongozi wa Yanga zinaeleza kuwa umepanga kumtoa Kibwana Shomari kwa mkopo licha ya kumwongezea mkataba wa miaka miwili hadi 2026. Wakati huo huo, uongozi wa KMC uko kwenye mazungumzo na uongozi wa Yanga ili kukamilisha dili kwenye dirisha dogo la usajili. Kibwana Shomari amekuwa na wakati mgumu tangu beki wa kulia raia wa Ivory Coast Kouassi Attohoula Yao kusajiliwa Yanga, huku licha ya muda mwingine kuwa majeraha bado Kibwana Shomari hapati nafasi. Baada yake kocha ambaye aliyekuwa Miguel Gamondi ameonekana kumbadilisha majukumu winga wa timu hiyo Dennis Nkane na kumchezesha kama beki wa kulia na kufanya nafasi ya Kibwana kuwa ngumu kwenye kikosi cha kwanza, huku watu wakienda mbali zaidi wakisema ya kwamba pengine kuna sintofahamu ambayo inaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga kati ya Kibwana na aliyekuwa kocha wa Hapa nazungumzia Yanga, Miguel Gamondi. Wengi wanasema kwamba pengine kulikuwa hakuna maelewano mazuri. Licha ya kwamba kulikuwa na maelewano mazuri, lakini kocha mpya ambaye ametua Sead Ramovic ameonekana kumpatia nafasi. Hapa nazungumzia Kibwana Shomari. Mchezo wake wa kwanza amecheza katika ile mchezo wa kimataifa ambapo uliweza kushuhudia kile ambacho kilichoweza kutokea. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo yanakwenda kujili katika dirisha dogo, huku kumbuka ya kwamba kuna wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo wanazungumzia mtu kama Kennedy Musonda, ni mtu ambaye pia mkataba wake unakwenda kumalizika dirisha dogo ila hapa. Kwa hiyo utakwenda kujua ni yapi ambayo yanakayojiri kwa Kennedy Musonda. Lakini pia kiungo mkabaji wa klabu ya Young Africans Mganda huyu Khalid Aucho ni miongoni mwa watu ambao pia mikataba yao inaelekea ukingoni kuweza kumalizika. Kwa hiyo pia utakwenda kushuhudia na yeye katika mchakato wa kuongeza mkataba utakuwa vipi. Lakini pia winga matatali mshambuliaji kabisa huyu hapa nazungumzia Pacome Zouzoua, fundi wa mpira, naye pia mkataba wake unaelekea ukingoni. Dirisha dogo tutakwenda kujua ni yapi.